Aisee, wakati wa ukoloni kulikuwa kuna redio moja ya kibaguzi ile mbaya. Ilikuwa ukisikiliza lazima ukatike steam. Sasa sisi tulibahatisha kupata baadhi ya matangazo ya kipindi kile. Nisiongee sana, basi kapo kwenye luninga uangalie kinachofuatia.
Hii ni taarifa ya habari kutoka Radio Mkoloni ikiwatangazia kutoka hapa Mzizima. Waafrika wote wanaarifiwa kuwa wahame mara moja maeneo ya Mwadui, Chunya na Bialhulu, sababu madini ya dhahabu na almasi yaliyo chini ya ardhi ya maeneo hayo yana madhara makubwa sana kwa binadamu kama kupata kansa ya ngozi na wenda wazimu. Mwanamke mmoja anashikiliwa na polisi kwa kosa la kuzaa mtoto chotara. Mwanamke huyo atafunguliwa mashtaka katika mahakama ya Kisutu hapa Mzizima na ataadhibiwa ikiwa amezaa na mzungu bila kibali toka kwa gavana. Mwaka huu serikali imetoa vibali 6 tu kwa natives kuzaa na wazungu, na mtu yeyote atakayezidi hapo atapewa adhabu kali. Ieleweke vizuri kuwa vibali hivi havihusu wanaume kuzaa na wazungu, na yeyote atakayethubutu kuzaa na mzungu atanyongwa hadi kufa, na kisha maiti yake itapigwa risasi 24 kukomesha kabisa huo mtindo. Malkia ameshangazwa kusikia kuwa Chief Magurudumu ameoa wake wengine wanne katika kipindi cha miaka 2 iliyopita tangu auze ardhi yake kwa wakoloni. Taarifa ya Buckingham Palace imesema kuwa Malkia atatoa zawadi nono kama Chief Magurudumu ataweza kufikisha wake 35 katika miezi 18 ijayo. Serikali imevunja nyumba 120,000 za natives ili kupisha ukulima wa mashamba ya mkonge. Waziri wa kilimo amecheka sana kusikia eti natives wanadai fidia na ameahidi kuwapa nyasi za kujengea nyumba nyingine kama kifuta machozi. Paka mmoja wa Bibi Elizabeth Macbeth ambaye ni mke wa mwakilishi maalum wa Malkia amepotea. Polisi wote wanataarifiwa waache kazi zote mara moja na waanze kazi ya kumtafuta paka huyo. Paka huyo ni mzuri, alipotea nyumbani kwao Oysterbay hapa Mzizima na ana rangi ya kahawia na mistari mizuri ya cream mgongoni kwake. Ikiwa polisi watashindwa kufanya kazi yao, basi jeshi la KAR, King African Rifles, nalo litaingia mara moja kwenye operation hiyo ya saka paka. Majambazi wawili wa Mau Mau wanataarifiwa kuwa wasalimishe silaha zao mara moja kwa mkoloni, atawasaidia chocolate na shanga. Pia serikali itawapa nguo nzuri sana za kupendeza zinazoitwa kaniki kwa ajili ya wake zao. Serikali imefuta somo la sayansi mashuleni na kuleta mchezo wa bao kuziba pengo hilo. Akitangaza uamuzi huo, gavana alisema kuwa science is not good for natives. Yani science sio nzuri kwa watu weusi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Radio Mkoloni. Baada ya taarifa ya habari, kutakuwa na kipindi cha kuwatukana Waafrika, na baada ya kipindi hiko kizuri sana, kutakuwa na kipindi kizuri cha kuwaliwaza Waafrika. Ni mimi msemaji wako Smith Mackenzie.